Jukumu wanachukua ili mradi wale ile pesa. Yaani sisi tunasema kwamba sisi kama wananchi zile huduma muhimu kwetu kama wananchi kutoka kwa serikali hatuzipati. Tunalazimika kukumbusha serikali ile jukumu linafaa kutufanyia kama wananchi. Sisi hatufai, serikali inajua tunachohitaji sisi.
Na kuhusu wale ma-CS ambao walikuwa walifutwa kazi na rais aka
Mimi hapo naona rais anatuchezea akili, kwa sababu hakuna vile utafuta CS wakati maGen Zs tunaandamana tukisema huyu hatumtaki kwa sababu hajawajibika kwenye ofisi lake, alafu na umregeshe hapo hapo. Why did you fire them at the first place?
Lakini rais alisema aliwaita kwa mtandao wa X mkatoroka, akawaita muongee mkatoroka. Waweza ongelea na nendo kama hilo ya rais?
Mimi nasema hizo ni tetesi za uongo, kwa sababu yeye ndiye aliyeji excuse. He was not there fully committed to listen what the youth were saying. Yeye anaingia, lakini zile vitu anatuambia, like I remember kuna pahali alisema kwamba the following week, which was now last week, kwamba atatoa advertisement za kazi kwa zile manyumba zimejengwa za kisasa, sawa, za maengineers. Alikuwa yuko sawa, lakini kuulize wale ambao hatujasomea uengineer, so we need not to work because we are not engineers. Again, tell me, I went to the university, I paid the fees. So is that okay? I did that. Okay, did I learn to come and do mjengo? Something which can be done by someone who never went to school? No, no.
Haya.
Tunataka, kuna kitu pia ningependa sana tuangazie. Hii mambo na kwamba ukienda kupewa ajira ati unaambiwa ukuwe na 3 years experience, 4 years experience, that is not okay. What I think should be done, nadhani tunafaa kuleta mfumo mpya wa kwamba ndio tunahitaji wafanyikazi, lakini let us agree as one that these people are not experienced. Okay, so wache waajiriwe, lakini mshahara wao utoke chini chini ukipanda, sawa? Vile tu unaendelea kupata hiyo knowledge, sawa, hiyo pia mshahara iendelee kupanda, si kwamba uambiwe ati tunahitaji ukuwe na 3 years experience, 4 years of experience. That is not okay. Sidhani kama hilo jambo sawa, maanake ikiwa hivyo wengi tutaishia kukosa hii ajira, and we need it. Not that we don't need. Hatukatai kulipa ushuru whenever we go those employment opportunities, na tulipwa kutoka chini. Hatuna shida sisi, hatuna shida.
Haya, kuna tunaguzia swali nyingine ya nchi majirani, nchi jirani ya Uganda, ambao wananchi wa Uganda pia wamesema wataandamana wakipinga corruption za Uganda.
Ndio. Naam. Naam.
Kama wananchi majirani wako, waweza washauri nini Waganda?
Mimi ule ushauri naweza wapatia, kama ni maandamano ya kupinga corruption, which is something yenye imelemea nchi zetu za Kiafrika. Kama kweli ni maandamano ya kupinga huo mambo na kuibaiba pesa, ni sawa, lakini let them ensure that the demonstrations are peaceful, meaningful, with a reason that they now say hawataki corruption, sawa? So waandamane wakiwa na lengo moja ya kupinga corruption, kwa sababu kama tungepata kiongozi ambaye yuko tayari kutumikia nchi katika nchi za Kiafrika, hatungekuwa na haja ya kwenda kuchukua mikopo mikubwa mikubwa kutoka IMF and World Bank.
Museveni bado GEN-Z wa Uganda kusema hivyo, Rais Museveni aliwaambia kwamba wanacheza na moto.
Naam. Naam.
Upande wako waweza mwambia nini Rais Museveni ama Waganda wote?
Rais Museveni, kile ambacho naweza kumwambia ni kwamba anastahili kusikiza matakwa ya wananchi wake, kwa sababu wao ndio wamempa kazi. Yeye tu ni mdhamini, sawa? Anashikilia hiyo nafasi kwa sababu wananchi wake wanamdhamini kwa hiyo nafasi, sawa? Kwa hiyo awache kutishia watu kwa kusema wanacheza na moto. Hakuna kikubwa ambacho hakijawahi onekana ulimwengu wote mpaka saa hii. So if there is a need for revolution, a revolution which is meaningful, with a matter of changing what is seen as evil to people and the people getting what they think is good for them, let it be done. Let them demonstrate because it is a constitutional right which everyone should enjoy. Yes. So kama wanataka haki, wafanyiwe haki. Kwa hiyo wakati wewe unaambia wananchi wako like wanachezea moto, hiyo ni kumaanisha kwamba pia wewe unaunga mkono corruption.
Hivyo. So whatever I can tell President Museveni there in Uganda is that let you listen to your people so that you avoid whatever is going in your neighbor country, which is Kenya. Yes.
Asante.